We mkamwage malanda nani maganda ya karanga hapo. Jinsi ya kuchoma takataka kwa ajili ya kuwa mkaa, na hapa tunatumia maganda ya karanga kwa ajili ya kuzalisha mkaa. Unaweza ukatumia maganda ya karanga, pumba za mpunga, maranda ya mbao, takataka zote, vumbi la mbao, takataka zote zinazochomeka ambazo ni salama kwa ajili ya kuzalisha mkaa. Na hii ni carbonizer furnace, hili ni tanuri la kuchomea takataka. Sisi tunatumia maganda ya karanga kwa sababu yanapatikana kwa wingi hapa Tabora, lakini kuna maeneo mengine yana takataka nyingi, manyasi, vitu vyote ambavyo unaweza ukavichoma na kuwaka moto kama hivi, kwetu sisi tunazalisha mkaa. Hii ni njia mojawapo ambayo nataka kukuonyesha jinsi gani tunaweza kutumia mitambo tuliyobuni, furnace tulizozibuni kwa ajili ya kuchoma takataka kuwa mkaa. Haya ni maganda ya karanga, lakini kama nilivyokwisha kueleza hapo awali, inategemea na takataka gani unazozipata kwako kwa ajili ya kuzalisha mkaa. Nitakuonyesha hayo ni maganda ya karanga ambayo yanapatikana kwa wingi kwenye mashine za kumenyia karanga. Hii ni njia mojawapo kwa ajili ya kuhakikisha watu hawakati miti, na sisi tunazalisha mkaa kutokana na takataka zinazobakia katika mabaki ya mazao. Takataka hizi zinapochomwa zinakuwa katika hatua hii. Tanuri hili ndani tumeliwekea mtambo maalumu ambao unavuta kiwango cha oxygen na kufanya carbonization. Tunatengeneza, tunaondoa ile hewa ukaa inayopatikana ndani, lakini utaona mtambo wetu hauzalishi moshi kabisa, hauzalishi moshi kabisa, ambao ule moshi ungeweza kuendelea kufanya uharibifu kwenye masuala ya kimazingira, ungeenda kuharibu ile tabaka la ozone na kusababisha miale ya jua kuendelea kuwa nani. Sisi tunafanya carbonization bila kutoa moshi, lakini tunavuna malighafi kwa ajili ya kuzalisha mkaa kama nilivyokuelesha awali. Hapa ni Kuja na Kushoka Tools Manufacture. Tunatengeneza mashine za mkaa. Hizi ni mashine za kuzalisha mkaa ambazo tunazitengeneza na kuwauzia wadau mbalimbali, lakini pia tunawafundisha watu jinsi ya kuzalisha mkaa.
Sasa mama, niachie mengine watu. Sasa uniambie unachosheria mimi
Hapo ukimaliza hizo utakuwa umeingiza junia ngapi humo?
Itakuwa junia 8.
8. Mara ya kwanza mnasema mliingiza 5.
Yaani hata wateja wako wajui yani. Mimi nimeingiza 6 hizo na
Watu ambao unawakopesha wako naenda na hela.
Wao hela na hela.
Hizo tukaenda na hela yako
Kwa mahitaji yako ya mashine, unapohitaji mashine wewe tupigie simu namba 0754 43 15 22, 43 15 22, 0754 43 15 22. Tutakuja popote ulipo, tutakufungia mashine na tutakufundisha jinsi ya kuzalisha mkaa. Hizi ni mashine tunazozitengeneza. Umeona tuko katika utengenezaji wa mashine kwa wingi sana. Tunatengeneza mashine za kusaga, mashine za kukoboa, tunatengeneza pia peanut butter mashine, mashine zote zinazotumika katika viwanda vidogo vidogo. Kata 18 18. Sasa chukua enga zingine, kata 18 18. Kata vipande vya 18 18 kama nilivyokuonyesha hapo, ulivyoniambia uandike hivyo.
Huu ni mkaa uliozalishwa na mashine, na uzalishaji wa mkaa huu ni kipindi ambacho tunakuwa tumeshatengeneza mashine, tumeifunga kwa ajili ya majaribio kabla ya kumpelekea mteja. Popote ulipo ukitupigia simu sisi tutakufikia. Na kuhusu mafunzo, tutakupa mafunzo jinsi gani utaweza kuzalisha mkaa huu. Na kwa wadau wa Dar es Salaam, malighafi ni nyingi sana, mabaki ya minazi, mabaki ya miwa, takataka zinazopatikana sokoni. Ukienda kule Pugu kule utakuta kuna takataka nyingi sana kule Pugu Lanko, ambapo tunaweza tukakujengea mtambo kama huu kwa ajili ya kuchomea takataka na kupata malighafi. Nipigie simu kwa namba hizo ulizokwisha ziona. Tutawasiliana moja kwa moja. Na kwa wakazi wa Dar es Salaam tunayo ofa mpya tulioitoa kwamba mteja yoyote atakayenunua mashine zetu tutanunua mkaa wake wote kwa bei ya jumla. Sisi ni Kuja na Kushoka Tools Manufacture. Sisi ndio tuliopata tuzo ya Rais Mazingira mwaka 2000, mwaka 2018. Mwaka huu washindi wa tuzo ya Rais Mazingira ni sisi Kuja na Kushoka Tools Manufacture Tabora. Kwa hiyo tupigie simu kwa ajili ya kufunga kiwanda cha kuanzisha zalisha mkaa, nasi tutakuja kukufungia na kukufundisha jinsi ya kuzalisha mkaa huo. Asante kwa kunisikiliza.